بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Yuharrimu ahlu sunnati almuskira, wanaharamisha ahlu sunna wal jamaa kilevi, minal ashribati, kutokamana na vinywaji, almutakhadhati minal inabi, ulevi ambao umetengenezwa kutokamana na zabibu au tamri au kutokamana na tende au ila asali au ulevi unaotokamana na asali au dhurrati au ulevi unaotokamana na hindi. Nafikiri kila mmoja anayafahamu mahindi. Pia watu wanatengeneza ulevi kutokamana na mahindi hayo. Au ghairi dhalika mimma yuskiru, au vitu vinginevyo kinyume na hivyo, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyolewesha. Yuharrimuna qalilahu wa kathirahu. Ahlu sunna wal jamaa wanaharamisha ulevi huo kwa uchache wake na wingi wake. Wayunajisunahu, na ulevi au pombe, ahlu sunna wal jamaa wamekwenda moja kwa moja ya kwamba ni najisi. Ile pombe ambayo unayoitumia wewe mwanadamu kwa mawazo na fikra potofu ya kwamba huwa unaondoa mawazo na shida zilizokuzonga, kulingana na ahlu sunna wal jamaa, wakati ule unapokunywa ile pombe huwa unakunywa najisi. Wayujibuna bihi alhadda, wayujibuna bihi alhadda, na kwamba wanawajibisha ahlu sunna wal jamaa moja kwa moja, yule ambaye atakuwa ni mnywaji pombe anatakiwa achukuliwe hukumu ya kisheria. Tuelewana vizuri shekhe? Yule ambaye atakuwa ana sifa ya kunywa pombe, iwe inatokamana na zabibu, iwe inatokamana na asal, iwe inatokamana na mahindi, maadamu wewe umekunywa kitu kinachoitwa pombe, ahlu sunna wal jamaa moja kwa moja wamekwenda katika kuchukuliwa hadi, yani hukumu mtu huyo kwa kunywa pombe. Naomba tuangalie kidogo tu kulingana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hukumu au hadi ya yule ambaye mwenye kunywa pombe ni ipi? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, jalada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 40. Mtume sallallahu alayhi wasallam hukumu ambayo aliitekeleza kipindi cha uhai wake kwa yule ambaye mwenye kunywa pombe anatakiwa apigwe mboko 40. Nikizungumzia mboko watu wananielewa.
Anatakiwa apigwe mijeledi 40 yule ambaye mwenye kunywa pombe. Wajalada Abu Bakrin 40. Na baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuondoka ulimwenguni, akawa khalifa wa kwanza baada Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu. Vile vile alisimama kwenye hukumu na hadi kwa yule mwenye kunywa pombe, yeye pia alimpiga mboko au mijeledi 40. Wajalada Umaru 80. Allahu akbar. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye alikuja baada ya nani? Abu Bakari radhiyallahu anhu, yeye moja kwa moja hukumu na hadi ambayo kwamba aliyompiga mlevi ilikuwa ni mboko 80. Tuelewana vyema eh? Huyu alikuwa hataki mchezo, lakini tutakuja kueleza biidhnillahi taala kuna hikma gani ya Umar radhiyallahu anhu kwenda kumpiga mlevi mboko 80. Anasema Ali bin Abi Talib, wa kullun sunnatun, na zote hizo hukumu ambazo zilizotajwa hapo kwa mnywaji pombe ni sunna. Tuelewana vizuri shekhe, ya kwamba anapompiga mtu mboko 40 au mboko 80 zote ni sunna, zinatumika katika hukumu ya yule ambaye kwamba ni mlevi. Maneno haya yamepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1707. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi Ibn Majah kwa nambari 2100. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, jalada Abu Bakrin fil khamri 40. Abu Bakari radhiyallahu anhu alimpiga mboko 40 yule ambaye kwamba alielewa. Thumma jalada Umaru 40 sadaran min imaratihi. Hii ni riwaya nyingine. Kisha Umari naye alimpiga mboko 40 yule mlevi wakati wa mwanzo wa uongozi wake. Baada ya Abu Bakar, uongozi uliofuata ni wa nani? Ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa aliposhika khatamu ama aliposhika uongozi Umar ibn al-Khattab, yule mlevi alipoletewa mwanzo mwanzo wa uongozi wake alimtandika mboko 40. Thumma jalada 80 fi akhiri khilafatihi, kisha akaja kumpiga mlevi mwisho wa utawala wake, yani mwisho mwisho wa utawala wake kabla hajakufa alimpiga mijeledi au mboko 80. Thumma jalada Uthmanu alhaddaini kilaihima, kisha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ambaye ni khalifa wangapi? Watatu. Wanne shekhe ni Ali bin Abi Talib. Tuelewana vizuri eh? Khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alitumia hukumu zote mbili, 80 wa 40. Alitumia wakati fulani kumpiga mlevi mijeledi 80 na wakati fulani kumpiga 40. Thumma athbata Muawiyatu alhadda 80. Kisha Muawiya radhiyallahu anhu yeye sasa ndiye aliyekuja akaweka kwamba yule yoyote ambaye atalewa atapigwa mijeledi 80, hakuna cha 40 tena. Maneno haya yamepokewa na Abu Daud kwa nambari 4488. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari hiyo hiyo 4488. Hikma ya Umar ni ipi ambayo kwamba iliyompelekea mpaka yeye kuanzisha walevi kupigwa mboko 80 badala ya mboko 40. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ndiye ambaye alitumana barua kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba ulevi umezidi sasa, watu wamefikia wakati zile mboko 40 hawaziogopi tena, hawazioni kama ni nzito. Amemwandikia barua nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na huyu Khalid ibn al-Walid na yeye ashawahi kuchezea kichapo kwa sababu ya kunywa pombe, lakini ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Khalid ibn al-Walid yeye hakupigwa mboko wakati ule. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaitafuta nyumba ya Khalid baada ya kugundua Khalid anakunywa pombe, alipompata Khalid ibn al-Walid, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha watu wampige. Ya jamaa, ni maneno sahihi eh? Mwenye kiatu ikawa anampiga Khalid, mwenye fimbo anampiga Khalid, mwenye sijui kitu gani anampiga Khalid. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, muenueni uso wake. Ulipoinuliwa uso wake Khalid, Mtume akachukua mchanga akamwagia usoni Khalid, kuonyesha ya kwamba kile kitendo cha kunywa pombe Khalid hakikumfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo Khalid aliacha pombe. Sasa wakati na yeye anashuhudia ile pombe imetawala, masahaba ridwanullahi alaihim bado anaendelea kunywa pombe na wala hawaoni uzito ile hadi ya 40. Tuelewana vizuri eh? Zile mboko zile. Ikabidi amwandikie barua nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni wakati wa utawala sasa wa Umar. Umar radhiyallahu anhu akamuuliza Khalid, uko nao hao jamaa huko? Akasema ndiyo. Na wakati huo Khalid ibn al-Walid alikuwa na baadhi ya wale wa mwanzo waliotangulia kuingia katika Uislamu ambao ni Muhajirin. Umar akamwambia, shauriana nao hao watu, kaa nao chini ushauriane nao juu ya hadi ya mboko 40 ambazo haziwi funzo kwa wale wanaokunywa pombe mpaka sasa. Ikabidi ashauriane nao Khalid ibn al-Walid, ikabidi wakubaliane, waafikiane juu ya mboko 80. Mwanaelewa Kiswahili eh? Haya ni maneno anayazungumza Abdurrahman, tuelewana vizuri eh? Ibn Azhar ndiye ambaye anayanukuu maneno kama haya. Kwa hiyo Umar radhiyallahu anhu mpaka kuweka watu wapigwe mboko 80 ni kwa sababu zile mboko 40 ilifikia wakati ikawa wamezizoea, ndio maana ikabidi ziongeze zikawa ni 80.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي